Geukie mwenzako mwambie karibu nyumbani kwa Bwana,
Turn to your neighbor and tell them, welcome to the house of the Lord,
tujifunze neno la Mungu.
where we can learn the word of God.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Leo tuna vitu vingi sana
Today we have a lot of things,
na hata somo kidogo nimeamua kulisummarize.
and I've decided to summarize the lesson a bit.
Taliongea vizuri wiki ijayo.
I will speak in depth next week.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Kwa sababu siku ya leo tuna sadaka maalum kwa ajili ya tenti.
Today we have a special offering for a tent.
Nilitegemea utapiga vigelegele na shangwe.
I expected more celebration.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Kwa leo tutaenda kuonyesha 3D yetu itakavyokuwa
And I think our screen will display what is coming forward
mwishoni baada ya mimi kumaliza. Amen.
right after me finishing.
Chukua Biblia yako,
Take your Bible.
kama una iPad, kama una simu, chochote kile.
If you have an iPad or a phone that has a Bible, take it.
Kichwa cha somo ni ukuu uliofichwa.
The title is Hidden Authority.
Ukuu uliofichwa.
Hidden Authority.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Biblia inasema
The Bible says
tumeumbwa ili tutawale dunia.
we were created so that we can dominate the world.
Anayetakiwa kutawala dunia ni wewe.
You are the one that should dominate the world.
Sio nyoka,
Not the serpent,
sio simba, ila ni wewe.
not a lion, but you.
Kwa tunapozungumzia ukuu,
So as we speak about authority,
ni kitu ambacho kinatokea rohoni,
it is something that emerges from the spirit
alafu kinakuja mwilini.
and manifests in the flesh.
Na siku zote mtu akishakuwa mkuu katika eneo lolote, sisi kama binadamu tutayaona matokeo yake mwilini.
And once a person has authority in any area, we as humans, we will see the results in the flesh.
Kama ukiwa mkuu kwenye eneo la siasa,
If having authority in politics,
kama ukiwa mkuu kwenye eneo la biashara,
having authority in business,
kama ukiwa mkuu kwenye eneo la utumishi,
having authority in being of service,
ukishakuwa tu mkuu,
once you have authority,
matokeo sisi tutayaona.
we will see the results.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Hautakiwi hata kujitalapwasa. Nilipata hilo neno eh?
You should not boast or try to show off.
Yes. Hautakiwi hata kujitalapwasa.
You do not need to show off.
Sisi tukikuona tu tutajua ukuu wako ulipo.
When we see you, we will know where your authority is.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Sasa kuna ukuu wa aina mbili.
Now there are two kinds of authority.
Namba moja, ukuu ambao umefichwa kwenye roho yako.
Number one, authority that is hidden in your spirit.
Ukuu ambao umefichwa kwenye roho yako.
Authority that is hidden in your spirit.
Namba mbili
Number two,
ni ukuu ambao we mwenyewe unajitambua.
authority which even you are aware of.
Nataka tuongelee namba moja, ukuu ambao umefichwa kwenye roho yako.
I want to speak of number one, authority hidden in your spirit
Ni ukuu ambao wewe mwenyewe haujui
is authority which even you are unaware of.
wala hautambui.
You do not recognize it.
Ni ukuu ambao wewe mwenyewe haujui kabisa,
It's authority which even you are not aware of, but it is within you.
lakini uko ndani yako. Wewe niulize swali.
Let me ask a question
Katika sisi hapa tuliopo kwenye hema hili, kwenye madhabahu hii, nani ambaye sio mkuu?
from amongst us.
Anyoshe mkono.
Who is a person that doesn't have authority in here?
Nani ambaye anajua kabisa ni mkuu? Anyoshe mkono.
Who is well aware that they have authority? Raise your hand.
Shusha mkono.
Put your hand down.
Nani wanajua kwamba ukuu wake uko sehemu gani? Anyoshe mkono.
Who is aware of where their authority is? Raise your hand.
Nyosha mkono.
Raise your hand properly.
Shusha. Nani ambao wanajua wana ukuu lakini hawajui uko sehemu gani? Nyoshe mkono.
How many know that they have authority, but they don't know where the authority is? Raise your hand.
Shusha mkono. Kuna watu hawaelewi elewi tu.
There are people who do not understand anything.
Nyosha mkono pia.
Raise your hand too.
Maana kuna watu hawajanyosha mkono. Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Ni ukuu ambao unaweza ukawa na ndoto nyingi sana.
Is authority in which you may have a lot of dreams,
Unaweza ukawa na maono mengi.
you may have a lot of visions,
Unaweza ukawa kuna prophetic nyingi.
you may have so many prophecies,
Lakini haujui ni wapi utakapotakiwa kuwa kwenye huo ukuu.
but you do not know where your authority should stand.
Na ni kawaida kabisa
It is very normal.
ukuu kisha kuwepo ndani yako,
Once there's authority in you,
unaweza ukapita ukaliona gari
you may pass and see a car
ukajua kabisa hili gari nitakuja kulimiliki,
and know for sure that one day you will own that car,
lakini haujui ni lini.
but you don't know when.
Ukiona unaweza ukaziona nyumba au apartment nyingi,
You may see houses or many apartments.
ndani yako unajua kabisa
Deep inside you, you know,
hizi apartment nitakuja kumiliki,
one day I will own these apartments, but you do not know how.
lakini haujui how. Hao ndo watu ambao ninazungumza nao siku ya leo.
These are the people I am speaking to today.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Utasomea kitabu cha Yeremia
We'll read the book of Jeremiah.
mlango wa kwanza mstari ule wa 5.
Jeremiah 1:5. We're reading the book of Jeremiah, chapter 1 and verse 5.
Kitabu cha Yeremia mlango wa kwanza mstari wa 5. Kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa. Nimekuweka kuwa nabii wa mataifa.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Yeremia amefatwa na Mungu.
The Lord went to Jeremiah.
Yeye alikuwa hajui kabisa kwamba yeye ni nabii.
Jeremiah was completely unaware that he was a prophet.
Alikuwa hajui kabisa. Lakini Mungu akamfuata akamwambia, kabla ya kuumbwa kwa misingi ya ulimwengu nalikujua.
But God went to him and he told him, before I formed you in the womb, I knew you.
Lakini kitu kingine anachokisema, anakuambia nimekuweka kuwa nabii mkuu wa kimataifa.
But he also says, I appointed you as a prophet to the nations.
Lakini yeye binafsi alikuwa hajui.
But he was clueless, unaware.
Na yamkini ukiuliza background yake nyuma,
And maybe if you research on his background,
alikuwa hana mtu ambaye alikuwa ni nabii. Alikuwa hana namna ya kujua kwamba kuna mtu labda before alikuwa ni nabii.
there was no one he had known that was a prophet.
Hatuna namna kwa sababu Roho ndio yuko mahali hapa. Sasa tufanyaje?
There's nothing we can do because the Holy Spirit is present.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hakuwa na namna yote ile ya kujua labda nyuma yangu kulikuwa na nabii.
There was no way he would have known if there was a prophet before him.
Lakini Mungu akamtokea
But God appeared to him
akamwambia, wewe ni nabii.
and told him, you are a prophet.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Yamkini alikuwa anaweza kuangalia, anaona wakina Isaya,
Maybe as he was looking, he saw Isaiah.
Akiangalia kwa nyuma anaona vitu vikubwa ambavyo walikuwa wanakifanya manabii. Ndani yake akawa anapenda sana.
Maybe within him, he really loved to serve God, but he
Lakini yeye binafsi alikuwa hajui.
was unaware.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Lakini pia tuangalie kitu kingine.
But let us look at another thing.
Tumwangalie David.
Let us look at David.
David alikuwa ni mchunga kondoo tu wa babake.
David was a shepherd.
Na wakati akichunga kondoo,
And as he was tending to the sheep,
simba na dubu wakaja.
a bear and a lion came.
Wakataka kuwachukua wale kondoo.
They wanted to take the sheep,
Lakini David akawararua wale simba
but David fought both of them.
na yule dubu. Na nisikilize,
And listen,
alikuwa na miaka chini ya 30,
he was under the age of 30,
lakini ana uwezo wa kupambana na simba.
but he was able to fight a lion.
Wewe hapa hata kupambana na nyau huwezi.
But for you, you cannot even fight a cat.
Tukikuweka chumba kimoja na nyau,
If we lock you in one room with a cat,
lazima utapiga kelele, tutakuja kukutoa.
you will scream and we'll have to save you.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Lakini Daudi alikuwa anapambana na simba
But David was battling a lion,
na alikuwa anapambana na dubu.
and he battled a bear.
Na wakati akipambana nao hao, alikuwa hajui kwamba kuna Goliathi nyuma yake anakuja.
And as he was fighting them, he was unaware that there is Goliath coming.
Alikuwa hajui.
He didn't know.
Ko yuko busy anapambana na simba, yuko busy anapambana na dubu.
He was busy fighting the lion and the bear.
Lakini yote hiyo ilikuwa ni experience
But all that was him being again gaining experience so that he could fight Goliath.
ambayo atakuja kupambana na Goliathi. Na ndio maana hata wewe sasa hivi kuna experience ambayo unapambana nayo.
And that's why even for you, there's an experience that you are fighting with.
Na hiyo experience ambayo unapambana nayo itakuja kukufanya wewe kuwa mkuu.
And that experience is what will make you great.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Kwa tunamuona Daudi akipambana na Goliath na baadaye Daudi anawekwa kuwa mfalme.
And we see David fought Goliath and later on became a king.
Ni vitu alikuwa anapambana navyo, lakini alikuwa hajui kwamba ataenda kuwa mfalme.
There are things that he was fighting, but he was unaware that he was going to be king.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Namba 2,
Point number 2,
ukuu ambao umejitambua.
greatness that you are aware of.
Huu ukuu alikuwa nao Elisha.
Elisha had this kind of greatness.
Nisomee Wafalme, Wafalme wa pili mlango wa pili mstari wa 14.
2 Kings chapter 2, verse 14.
Kitabu cha Wafalme wa Pili mlango wa pili mstari wa 14. Akalitwaa lile vazi la Eliya lililomwangukia, akayapiga maji, akasema, yuko wapi Bwana Mungu wa Eliya? Naye alipoyapiga maji yakagawanyika huku na huku, Elisha akavuka.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Elisha alikuwa anatambua,
Elisha was aware.
alikuwa anautafuta ukuu kupitia Eliya.
He was seeking for greatness through Elijah.
Kwa sehemu yoyote Eliya akienda, na Elisha alikuwa pamoja naye.
So wherever Elijah was, Elisha would also go.
Ghafla Elia alipopalizwa akadondosha lile koti.
And when Elijah was ascended, he dropped the cloak.
Elisha akalichukua lile koti akapiga kwenye maji.
Elisha took the cloak and struck the water.
Jina la Bwana libarikiwe. Kwa Elisha ni mtu ambaye alikuwa anatambua
Praise the name of the Lord. Elisha was a man who was aware.
kwamba sasa ninaufuata ukuu.
And right now I am seeking for greatness.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Nina mfano mmoja tu, nilikuwa na mifano miwili leo, lakini nitauelezea mmoja kwa sababu ya muda.
I will explain one example because of time.
Ukuu wa mtu hutegemea na tabia ya mtu.
A person's greatness is dependent on their character.
Kama mtu ni mkuu na ukuu wake unatoka kwa Mungu,
If a person is great and their greatness is from God,
nenda angalia tabia yake.
go and look at their character.
Maana kuna ukuu unaotokana na shetani, si ndio?
Because there's also greatness that is of the devil.
Kwa mara nyingi sana ukuu wowote ambao unatoka kwa Mungu,
So many times, any authority that is godly,
angalia tabia ya yule mtu.
look at the character of that person.
Tabia yake ikoje?
How is their behavior?
Usitake kuangalia mafuta yake yakoje, usitake kuangalia anointing yake ikoje.
Don't look at their anointing.
Angalia tabia.
Look at their behavior.
Kuna kipindi nilikuwa namsikia mtumishi wa Mungu na Benny Hinn
There was a time I was listening to Benny Hinn
zamani sana,
a long time ago.
akawa anasema
And he said
kila wakati hutumia masaa 8 mpaka 10 ya kunena kwa lugha,
he would use 8 to 10 hours to speak in tongues.
na baada ya hayo masaa 8 mpaka 10
And after those 8 to 10 hours,
anaenda kutokea kwenye crusade ya 1 hour.
he would go to a crusade for 1 hour.
Akitokea kwenye ile crusade ya 1 hour, vitu anavyovifanya
When he appeared at the crusade, the things that he did, you would be amazed.
utashangaa. Miracle zinatokea sivyo kwa kawaida.
There were miracles that are unexplainable.
Lakini muangalie mtu anachukua masaa 8 mpaka 10 ya kuomba.
But this person would take 8 to 10 hours to pray.
Sasa wewe ndugu yangu
Now you, my fellow,
umemaliza kuangalia tamthilia, ukalala, asubuhi unaingia kwenye crusade.
you'd finish watching a soap opera, you go to sleep, you wake up and go to a crusade.
Hakuna kitu kitakachotokea.
There's nothing that will happen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Kwa mara nyingi sana usiangalie tu mafuta ya huyo mtu.
So many times, don't look at a person's anointing.
Wakati mwingine angalia na character.
Look at their character too.
Watu wengi ambao wamefanya vizuri
Many people who have done well
katika utumishi
in ministry
wana tabia nzuri sana.
have very good behavior.
Mara nyingi sana huwa ninamwangalia sana Mwakasege.
Many people. Many times I look at the man of God, Mwakasege.
Nikimwangalia hajihusishi na siasa.
He is not involved in politics.
Kitu anachokifanya yeye ni kuhubiri tu neno la Mungu.
What he does is to teach the word of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Kuna watu wengine wameitwa sawa kwenye siasa, wala sina shida nao hao.
There are people who've been called in politics. I have no problem with them.
Usitake kunikoti.
Do not get me wrong.
Kuna watu wameitwa kwenye siasa, ni watumishi lakini wameitwa kwenye siasa, wala sina shida nao.
There are men of God who've been called in politics. I'm not speaking about those.
Lakini waangalie tabia zao.
But look at their character.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Nataka kuzungumza kitu kimoja
I want to speak one thing
ambacho ni cha umakini sana. Unatakiwa unisikilize vizuri sana.
that you should be, please listen very carefully.
Alafu wiki ijayo nitaendelea na mfano wa pili.
And next week I'll proceed.
Waamuzi
Judges
11
chapter 11,
Mstari wa kwanza mpaka wa tatu.
Verse 1 to 3, Judges chapter 11, verse 1 to 3.
Kitabu cha Waamuzi mlango wa 11 mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Basi huyo Yefta Mgileadi alikuwa mtu shujaa sana, naye alikuwa ni mwana wa mwanamke kahaba. Gileadi akamzaa Yefta. Mkewe huyo Gileadi akamzalia mwana, na hao wana wa mkewe hapo walipokuwa wamekuwa wakubwa, wakamtoa Yefta na kumwambia, wewe hutarithi katika nyumba ya baba yetu, kwa sababu wewe u mwana wa mwanamke mwingine.
Nisomee tena huu mstari.
Please read that verse again.
Mstari wa pili.
Mstari wa kwanza, anza kwanza mpaka wa tatu.
Mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Basi huyo Yefta Mgileadi alikuwa mtu shujaa sana, naye alikuwa ni mwana wa mwanamke kahaba. Gileadi akamzaa Yefta. Mkewe huyo Gileadi akamzalia wana, na hao wana wa mkewe hapo walipokuwa wamekuwa wakubwa, wakamtoa Yefta na kumwambia, wewe hutarithi katika nyumba ya baba yetu, kwa sababu wewe u mwana wa mwanamke mwingine.
Nisomee mstari wa kwanza tu.
Mstari wa kwanza. Basi huyo Yefta Mgileadi alikuwa mtu shujaa sana, naye alikuwa ni mwana wa mwanamke kahaba. Gileadi akamzaa Yefta.
Nisikilize kwa makini.
Listen carefully.
Basi huyo Yefta Mgileadi
Jephthah the Gileadite
alikuwa ni mtu shujaa sana, naye alikuwa ni mwana wa mwanamke kahaba.
was a mighty warrior. He was the son of a prostitute.
Gileadi akamzaa Yefta.
Gilead bore Jephthah.
Kuna swali la kujiuliza hapa.
There's something to ask yourself here.
Kama ishu ni Yefta,
If the issue was Jephthah,
kwa nini amuongelee mama yake na Yefta?
why was his mother spoken about?
Na mama yake na Yefta ameongelewa kwa ni kahaba.
And Jephthah's mother was addressed to be a prostitute.
Kwa nini kaleta tabia ya mama yake na Yefta?
Why was Jephthah's mother's character addressed?
Kwa sababu Biblia inapoongelea kitu chochote lazima wanacho makini sana.
Because when the Bible speaks of something, be very keen.
Kwa nini tu asimuongelee mama yake? Aongelee na ukahaba wake. Kwa nini?
Why did it have to point out the character of prostitution of his mother?
Maana yake kuna kitu hapo.
That means there is something there.
Tusome vizuri. Basi huyo Yefta Mgileadi alikuwa shujaa sana, naye alikuwa mwana wa mwanamke kahaba.
Jephthah the Gileadite was a mighty warrior, and he was the son of a prostitute.
Kwa nini waongelee ukahaba wa mwanamke?
Why would they speak about prostitution of his mother?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Kwenye Biblia yako pigia neno mstari kahaba.
In your Bible, underline the word prostitute.
Sasa mstari wa pili anasema hivi: mkewe huyo Gileadi akamzalia wana, na hao wana wa mkewe hapo walipokuwa wamekuwa wakubwa, wakamtoa Yefta na kumwambia, wewe hutarithi katika nyumba ya baba yetu, kwa sababu wewe u mwana wa mwanamke mwingine. Sasa nisikilize kwa makini.
Now listen carefully.
Tunamwongelea Gilead.
We are talking about Gilead.
Akawa anaendaenda nje ya ndoa. Kabla ya ndoa akawa anaendaenda huko nje.
He had been going outside of his marriage before getting married,
Na akakutana na mwanamke kahaba.
and he met a prostitute.
Sasa sijui ni mara ngapi alikuwa anaenda huko nje.
I don't know how many times he was roaming around outside.
Akakutana na huyo mwanamke kahaba.
He met a prostitute.
Walipofanya mambo yao,
When they fornicated,
ghafla yule kahaba akashika ujauzito.
the prostitute got pregnant.
Swali la kujiuliza, mtu yeyote ambaye ni kahaba
One thing to ask yourself, any prostitute
sio rahisi akashika ujauzito,
cannot easily get pregnant
kwa sababu wanaume wanaokuwa nao ni wengi, si ndio?
because they sleep around with many men.
Lakini alipokutana na Gilead
But when she met Gilead,
akashika ujauzito
she got pregnant
na akajifungua.
and she gave birth.
Nisikilize kwa makini.
Listen carefully.
Roho ambazo huwa zinazuia ukuu ndani ya mtu
The spirits that hinder greatness in a person,
huwa zinafanya kazi kwa muda mrefu.
they work for a very long time.
Huwa zinafanya kazi kwa muda mrefu
They work for a long time
bila kuchoka, wakiwa wametarajia kwamba huyu mtu ataenda kuwa mkuu.
without growing weary, while expecting that this person will be great.
Kwa sisi kama spirit
So we as spirits
tunatakiwa kufanya kazi kwa labda masaa 24, kwa miaka 6, kwa miaka 10.
must work 24 hours for 6 to 10 years.
Mama yake na Jefta
Jephthah's mother
alikuwa ni kahaba.
was a prostitute.
Kuna roho ambazo zilifanya yule mwanamke awe kahaba,
There were spirits that caused that woman to be a prostitute because they knew
kwa sababu zilikuwa zinajua kupitia huyo mwanamke kuna kitu kikuu kitaenda kuzaliwa.
through this woman there is a great man that will be born.
Kuna watu wako miongoni mwetu,
There are people among us.
kuna vitu vikuu ambavyo Mungu amevidhamiria kupitia wao,
There are great things that God has intended through them.
na shetani akilijua hilo
And when the devil is aware of that,
huwa wanawaletea karakta tofauti tofauti.
he brings us different kinds of characters to them.
Ndio maana unamkuta mwanamke hashiki mimba,
I said, you may find a woman does not get pregnant.
anakutana na mume wake lakini hashiki mimba.
She does not get pregnant by her husband.
Kumbe katika ulimwengu wa roho wanajua.
Turns out in the spiritual realm, they are aware.
Kwa mamake na Jefta
So Jephthah's mother,
kuna nguvu za giza zilikuwa zinamshikilia.
there were powers of darkness that had captivated her.
Na nilifundisha somo zuri sana juu ya nafsi.
I taught a great lesson about soul ties.
Ukichora spirit, ukaongelea mwili, ukaongelea nafsi, alafu ukaongelea mwili.
We spoke of the spirit, the flesh, the soul.
Kwenye nafsi pale
And the area of the soul,
ndo alikuwa anashikilia.
that's where they held her captive.
Wakamfanya huyo mwanamke awe kahaba.
They caused that woman to be a prostitute.
Na alipofanikiwa kuzaa na Gilead,
And when she bore a son with Gilead,
Biblia haisemi kwamba yule mama alikaa na yule mtoto,
the Bible does not say that woman stayed with the child,
ila baba ndo alikaa na nani? Na mtoto.
but the father stayed with the child.
Sasa ikatokea kipindi
Now it came a time
baba akaamua kuoa.
and the father decided to marry.
Akaoa, akawa na watoto.
He married and had children.
Jina la Bwana libarikiwe. Nisomee mstari wa 3.
Praise the name of the Lord. Please read verse 3.
Judges 11, verse 3.
Kitabu cha Waamuzi mlango wa 11 mstari wa 3. Ndipo Yefta akawakimbia hao nduguze, akakaa katika nchi ya Tobu. Na watu mabaradhuli walikwenda na kutangamana na Yefta, wakatoka kwenda pamoja naye.
Nisome kwanza mstari wa pili.
Mstari wa 2. Mkewe huyo Gileadi akamzalia wana, na hao wana wa mkewe hapo walipokuwa wamekuwa wakubwa, wakamtoa Yefta.
Subiri. Kwa hiyo mwanamke mwingine
Another woman
akaolewa na Gileadi
got married to Gilead,
na wakafanikiwa kuwapata watoto.
and they got children.
Na Biblia inasema hao watoto wakakuwa wakubwa.
The Bible says these children grew up.
Nataka uangalie namna gani hizi spirits zinaweza kuoperate.
I want you to look at how these spirits work.
Hizi spirits zilianza kumletea mama yake na Yefta
The spirits began with Jephthah's mother and gave her the spirit of prostitution, the character of prostitution.
roho ya ukahaba. Yefta akiwa hajui wala Gileadi akiwa hajui.
Jephthah was unaware. Gilead was unaware.
Alipomchukua Yefta akakaa naye nyumbani kwake,
When he took Jephthah to live with him,
na mke wake na Gilead akazaa watoto wengine.
and Gilead's wife bore other sons.
Na Biblia inasema walipokuwa wakubwa.
The Bible says when they grew up,
Sasa sijui ukubwa kwenye umri gani, labda miaka 18 labda.
I'm not sure what age, let's say 18.
Kwa hiyo ukitaka kuangalia utaona hizi spirit zilianza kumuattack mamake na Yefta.
So if you want to look, these spirits began to attack Jephthah's mother first,
Nyuma ya miaka 18 hiyo yote wamemuattack mamake na Yefta.
way before, about 18 years ago.
Sasa hawa watoto walivyokuwa wakubwa,
Now, when these kids grew up,
nisome mstari wa 3.
please read verse 3.
Kitabu cha Waamuzi mlango wa 11 mstari wa 3. Ndipo
Tusome wa pili afu malizia wa 3.
Waamuzi mlango wa 11 mstari wa 2 na wa 3. Mkewe huyo Gileadi akamzalia wana, na hao wana wa mkewe hapo walipokuwa wamekuwa wakubwa, wakamtoa Yefta na kumwambia, wewe hutarithi katika nyumba ya baba yetu, kwa sababu wewe u mwana wa mwanamke mwingine.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Biblia haisemi Gileadi alikuwepo.
The Bible does not say Gilead was present.
Inazungumzia mama yake, mama wa watoto wale watoto wale wengine.
It speaks of the mother of the other children, Gilead's wife.
Jina la Bwana libarikiwe. Manake Gileadi hakuwepo.
That means Gilead was absent.
Ndio maana kuna issue ya mirathi.
That's why there was an issue of inheritance.
Wakaambia haiwezekani ukarithi pamoja na sisi.
They said, you cannot inherit along with us.
Hizi mali zote ambazo tunazo hauwezi ukarithi na sisi, kwa sababu wewe hapo ni mtoto kutoka kwa kahaba.
All this property that we have, you cannot inherit with us because you are the son of a prostitute.
Biblia haisemi Gileadi alilalamika.
The Bible does not say Gilead complained.
Mstari wa 3 unaongelea kwamba Gileadi akaondoka kwenye ile nyumba.
In verse 3, we see that Gilead left. Jephthah left.
Nisomee mstari wa 3.
Please read verse 3.
Waamuzi mlango wa 11 mstari wa 3. Ndipo Yefta akawakimbia hao nduguze, akakaa katika nchi ya Tobu. Na watu mabaradhuli walikwenda na kutangamana na Yefta, wakatoka kwenda pamoja naye.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Kwa hiyo utaona kwamba
So you will see,
Biblia inasema Yefta hakutakiwa kukaa na wale watoto wengine.
the Bible says Jephthah was not supposed to live with his stepbrothers.
Akaondoka akaenda kwenye nchi ya Tobu.
He left and went to the land of Tob.
Biblia inasema akaenda akakaa na mabaradhuli wengine.
And it says he lived with a gang of scoundrels.
Kwa nini?
Why?
Kwa sababu ukuu wake ulitakiwa uwepo pale Yerusalemu.
Because his greatness was supposed to be in Jerusalem.
Kwa nguvu za giza zilihakikisha zitamuondoa Yefta asiwe pale Yerusalemu.
So the powers of darkness ensured that they would remove him from Jerusalem.
Na kitu alichoamua kukifanya, nisikilize.
And what they decided to do,
Kitu alichoamua kukifanya, hawakudili na Yefta, hawakudili na babake.
they did not deal with Jephthah or his father.
Walidili na mamake na Yefta.
They dealt with Jephthah's mother.
Kwa Yefta alipotakiwa kurithi zile mali za babake,
So as Jephthah was supposed to inherit his father's property.
Yefta akakataliwa.
Jephthah was rejected, and he fled.
Yefta akaondoka, akaenda mpaka nchi ya Tobu.
And he went to the land of Tob.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Kwa maana yake nguvu za giza zilifurahia,
So that means the powers of darkness rejoiced,
kwa sababu mtu anayetakiwa mkuu ndani ya Yerusalemu hatakuwa mkuu tena.
because once a person is great in Jerusalem, they will never be greater.
Ameenda kwenye nchi nyingine ya Tobu.
He went to another land of Tob.
Lakini angalia, kisa na mkasa kilianzia kwa mamake na Yefta.
But it all began with Jephthah's mother.
Nisikilize.
Listen,
Mambo mengi ambayo tunayapitia,
many things that we go through, the source is usually not us.
chanzo chake sio sisi. Chanzo ni mama yetu, ni babu yetu, ni miungu ya huko kwetu.
The source is usually our parents, our grandparents, or the gods of our ancestors.
Kwa Yefta
So Jephthah left,
akaondoka na hao baadhi ya mabaradhuli.
and he went together with the scoundrels.
Sasa sijui kwa nini Biblia imetumia mabaradhuli.
I don't know why the Bible used the word scoundrels.
Kwa kuna vitu vitatu ambavyo vilitokea kwa Jefta.
So there are three things that happened to Jephthah.
Kitu cha kwanza ambacho kilitokea kwa Jefta
The first thing that happened to Jephthah,
kilimfanya aishi na mama wa kambo.
he was forced to live with his stepmother.
Kuishi na mama wa kambo kuna changamoto yake.
Living with stepmothers has challenges.
Ni mara chache sana mama wa kambo akawa ni wema.
There's very few times that stepmothers would be loving or good.
Kama hiyo incident ya hao watoto walimfukuza Jefta, manake hata wakati wanaishi
The incidence of Jephthah's, it means even as they were living together with Jephthah before they drove him away,
mama wa kambo alikuwa hana amani na Jefta.
the stepmother did not have any peace with Jephthah.
Kwa hiyo ikawa ni sababu ya kwanza ya nguvu za giza kusababisha kwamba watahakikisha anaishi na mama wa kambo.
So that was the first outcome of the powers of darkness. They made sure Jephthah lived with his stepmother.
Namba mbili,
Number two,
Jefta ameondoka akiwa na uchungu,
Jephthah left with bitterness in his heart.
na ni kitu ambacho nguvu za giza zilisha plan
And that is something that the powers of darkness had pre-planned
miaka 18 iliyopita.
18 years back.
Kwa kilipotokea, Jefta akaondoka
So when it happened, Jephthah left
nyumbani kwa baba yake akiwa na uchungu sana.
from his father's house with so much bitterness inside him.
Nisikilize, ukiwa na uchungu huwezi kuomba.
Listen, when you have bitterness, you cannot pray.
Ukiwa na uchungu huwezi kusoma neno.
When you're bitter, you cannot read the word.
Ukimsikia mhubiri akizungumza unaona kama anakupigia kelele tu,
When you hear a preacher preach, you feel like they're making noise
kwa sababu ya ule uchungu.
because of the bitterness.
Kwa sio alihakikisha tu anaondoka, ila walihakikisha anaondoka akiwa na uchungu.
They made sure he not only left, but left with bitterness.
Kwa maana yake ni nini? Maana yake hata akiwa huko kwenye hiyo nchi ya Tobu, huyo mtu hawezi kuomba,
That means even as he was in Tob, that man can still not pray.
huyo mtu hawezi kusoma neno.
He could not read the word.
Na mtu wa namna hiyo, mtu ambaye ana uchungu, akisikia habari za kitu ambacho Mungu akifanya, anaona kwamba mbona Mungu hakunifanyia mimi.
And the person with bitterness, when he hears news, when he has a testimony, he will wonder, why has God not done it for me too?
Kitu cha tatu,
The third thing,
alikosa kurithi mali za baba yake.
he was unable to inherit his father's property.
Alikosa kurithi mali za baba yake.
He missed out on inheriting his father's property.
Naona kama muda wangu umeisha.
I feel like my time is up.
Tutaendelea na hili somo. Bwana Yesu asifiwe.
We will continue with this lesson. Praise Lord Jesus.
Wiki ijayo tutakuwa tuna muda mwingi sana.
Next week we will have a lot of time.
Kuna vitu nataka kuelezea kuhusiana na Yefta ambavyo vitaenda kugusa moyo wako.
There are things I want to explain regarding Jephthah that will touch your heart.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Tuna sadaka maalum kabisa
There's a special offering
ambayo tunatamani tulifanye hili zoezi leo
that we want to give today.
na tulimalize leo.
And we want to accomplish that today.
Praise, naomba pale mbele.
Praise team, please come up.
Na kuanzia wiki ijayo Jumapili, nataka nikufundishe kuhusiana na tabia ambazo zinaweza zikaathiri
And from next Sunday, I want to teach about characters that affect greatness.
watu wasio wakuu. Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Na Jumapili ijayo, kwa sababu hakutakuwa kuna mambo mengi, naamini nitaenda kwa ukubwa zaidi.
And next Sunday, because we will not have a lot, I believe I'll be able to teach in depth.
Jina la Bwana libarikiwe. Wangapi wana amani?
Praise the name of the Lord. How many people have peace in their hearts?
Maana nakuja saa 3, tutoke saa 6:30, saa 7. Sasa lazima tujitahidi kujibalance kwenye huo muda. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of the Lord. We're all trying to balance time.
Yes. Kama ambavyo tunakumbuka,
Just as we remember,
tulifanikiwa kununua kiwanja,
we were able to buy a plot,
na kiwanja kilikuwa kwa gharama ya milioni 700.
and it costed 700 million.
Na tunamshukuru Mungu alituwezesha
And we thank God for enabling us.
tukamaliza.
And we were able to complete the payment.
Hatuna hata deni.
We do not owe a single cent.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Kwa sisi kama viongozi tunatamani sana
So we as leaders, we desire
ile eneo ambalo tupo pale Tegeta tuendelee kununua baadhi ya viwanja.
that our area in Tegeta to be able to buy several other plots.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Tunatamani tuendelee kununua baadhi ya viwanja
We would like to continue buying land
tukiwepo pale pale Tegeta.
while we're still there at Tegeta.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Tukaongea na kamati ambayo tumeiunda,
And we spoke with the committee that we formed.
tukawaambia wajaribu kuangalia tenti
And we asked them to seek for a tent,
either South Africa au China.
either in South Africa or in China.
Na tukajaribu kuulizia kwa baadhi ya watu,
And we tried to ask around.
Wapi tenti ambazo zinatoka kwa bei nzuri
Where we can get affordable tents
lakini zinakaa kwa muda mrefu.
that are durable and can last long.
Kamati ikakaa ikatuelezea matenti waliopata kutoka China,
The committee came and brought their research.
wakatuelezea pia matenti ambao wamepata kutoka South Africa.
There were tents from China and South Africa.
Kwa kama kamati tukakubaliana kwamba tutaenda kwa option ya South Africa.
So as a committee, we agreed to go with the option of South Africa.
Kwa hiyo tukawatuma watu wawili wakatoka hapa Dar es Salaam
We sent people here from Dar,
wakaenda South Africa.
and we sent them straight to South Africa.
Wakazunguka miji tofauti tofauti,
They went to different cities,
wakapata kile ambacho tumewaagiza.
and they found what we're looking for.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Naongelea hivi kwa sababu kuna watu wengine Jumapili iliyopita hawakuja, si ndio eh?
I speak this way because there are people who weren't here last Sunday.
Tukawaambia kwamba tenti ambalo tunalitaka,
We told them that the tent that we want,
tunatamani tenti lenye kioo tupu.
we want a tent that is fully glass.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Najua sisi hapa tunapenda mambo makubwa.
I know that we love great things.
Na ukimleta mtu kanisani unatoka kweli kumwambia kwamba hapa ni kanisani kwetu.
And when you bring someone to your church, you will proudly say, this is my church.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Kwa hiyo wakapata tenti.
So they found tents.
Na kwenye hilo tenti kunakuwa kuna vitu vifuatavyo.
And in that tent, there are the following things.
Hilo tenti litakuwa ni full AC.
It will be fully air-conditioned,
Kwa hiyo kutakuwa hakuna feni wala kutakuwa kuna kujipepea.
so there won't be any fans. No hand fans.
Kwa hiyo hata Kenny akiimba pale mnabakia mko vizuri kabisa.
So even when Kenny sings, you will still be in a good state.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Lakini pia litakuwa na sound proof.
It will be soundproofed.
Tumechoka kwa kweli kuambiwa kwamba kuna sauti kubwa, mshushe sauti, mshushe sauti, inagharimu sana.
We're tired of receiving complaints. It is very costful.
Kwa hiyo tukawaambia kamati kwamba tunatamani tenti liwe ni sound proof,
So we desired a soundproof tent.
lakini linataka kuchukua watu 3,000.
But it has the capacity to take 3,000 people.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Hapa tulipo tunaenda na watu 1,200.
As we are here, we have a maximum capacity of 1,200 people.
Kwa hiyo tunataka mara tatu yake.
And we want 3 times the number.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Lakini pia liwe na fireproof.
But also for it to be fireproofed.
In case moto ukatokea
In case a fire erupts,
lishindwe kuteketea.
it will not go to ashes.
Hata kama huo moto kauleta shetani.
Even if the devil brings that fire.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Lakini kuna maboresho mengine zaidi ya kuwa na hilo tent.
But there are other improvements apart from the tent.
Kuna watu wanapata shida sana ya kunyonyesha.
There are people who have a hard time breastfeeding.
Kwa kuna sebene hapa au kuna mtumishi anatoa neno, wanatoka hapo nje, wananyonyesha hapo nje, wanatoka hapo. Tunatamani kuwe kuna nursing room.
We would like to have a nursing room for breastfeeding mothers.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise Lord Jesus.
Kama mtu anataka kunyonyesha mtoto, unaenda kwenye hiyo nursing room.
If you want to breastfeed, you can go to the nursing room with full AC.
Unapigwa na upupwe. Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Tunatamani vyoo viwe vya kisasa.
We would like modern toilets, washrooms.
Tunatamani kuwa na vyoo vya kisasa.
We would like modern washrooms.
Lakini pia tunatamani kuwa na parking nzuri sana.
We'd like a very nice parking.
Tunatamani pia tuboreshe wenzetu wa Sunday school.
We want to improve the Sunday school area.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Wewe ukiwepo huku na unafanya vizuri kwenye tent, basi na wao kule wafanye vizuri kwenye nani yao, kwenye Sunday school yao.
So even the Sunday school participants should be comfortable.
Jina la Bwana libarikiwe. Tunatamani ofisi za wachungaji ziwe nzuri
We would like the offices of the pastors to be nice, presentable,
na ofisi ya Rock TV iwe nzuri.
and the Rock TV office to be amazing.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Sasa tumekubaliana kwamba tutawalipa 75%.
We have agreed that we will pay them 75%.
Ndio wataanza kutengeneza tenti.
And they will begin to construct the tent.
Na hilo tenti litachukua ndani ya mwezi mmoja.
And that tent will take up to a month to be completed.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Na lengo la kanisa
And the purpose of the church
ni kufanya Night of Exodus kwenye hilo tenti.
is to have a night of Exodus in that tent.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise.
Swali la kujiuliza, hilo tenti la gharimu kiasi gani?
Now we would ask ourselves, how much does that tent cost?
Jina la Bwana libarikiwe. Mgeukie jirani yako muulize, hilo tenti la gharimu kiasi gani?
Turn to your neighbor and ask them, how much does that tent cost?
Hilo tenti la kioo
That glass tent
ambalo mimi mtu mkuu nitaenda kukaa humo ndani.
that me, a great person, would go and sit in there.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Hilo tenti lina gharama ya shilingi milioni 635.
That tent costs 635 million.
Lina gharama la shilingi milioni 635.
It costs 635 million T shillings.
Geukie mwenzako mwambie, vipi?
Turn to your neighbor and say, what's up?
Kama kiwanja tumeweza, sembuse tenti.
Hallelujah.
Tutaweza tu.
We will manage.
Na ni ndani ya mwaka huu.
And it's in this year.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Sasa kuna vitu vingi sana
There are many things that will happen.
vitatokea. Kwa mfano, kulifunga hilo tenti.
For example, constructing the tent.
Tumeona gharama zote zingine
All other costs,
kanisa litagharamia.
the church will cover.
Kwa mfano, kufunga hilo tenti, kulifunga tenti tu, kwa sababu ni tenti la kioo,
For example, installing the tent, because it is a glass tent,
inachukua dola 10,000.
will take $10,000
Kwa sababu wataalamu watatoka wapi? South Africa.
because the experts are traveling from South Africa.
Mtaalamu atokei Machame.
They do not come from Machame.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Lakini pia huo msingi ambao tutaweka kabla ya kuweka hilo tent litagharimu milioni 100.
But the foundation will cost 100 million.
Na hizo gharama zinachukuliwa na kanisa.
And that cost will be borne by the church.
Ofisi za wachungaji,
The pastor's offices, Rock TV,
Rock TV, maboresho ya darasa la Jumapili, darasa la Sunday School, vyote hivyo vitachukuliwa na kanisa.
the Sunday school classes, all of those will be borne by the church.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Kwa hiyo sisi hapa itatugharimu milioni 635.
So it will cost us 635 million.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Geukie mwenzako mwambie tutaweza.
Turn to your neighbor and tell them we can do it.
Sasa natamani watu wa kwenye media
Now I would like for the media team.
Kwa kazi ambayo kamati wameifanya, wameitekeleza. Hebu kamati, naomba usimame.
So let us complete. Committee members, please stand.
Kamati, tuwapigieni makofi jamani.
Clap your hands for them.
Naweza kuketi. Naweza kuketi. Mungu awabariki sana. Kwa umeona jinsi tutavyokwenda, eh?
So you see where we're going.
Jiweke wewe na siti yako humu mule ndani.
Put yourself and your seat in there.
Pata picha unamwalika ndugu yako au rafiki yako aje kanisani.
Imagine you're inviting your friend or your relative.
Najua kanisa lenyewe linaweza kuzungumza kabla mtumishi mwenyewe hajasimama.
The church speaks before the man of God stands.
I'm telling you. Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Kwa hiyo tunataka kuwa na sadaka maalum
So we'll have a special offering
kwa ajili ya tenti,
for the tent.
na wazee wa kanisa na wanakamati watapita, watachukua pledges.
The church elders and committee members will come and take pledges.
Jina la Bwana libarikiwe. Kama ambavyo tulifanya kwenye kiwanja, ndivyo ambavyo tunafanya sasa.
Praise the name of the Lord. Just as we did with the plot. That's what we will do right now.
Nisikilize kwa makini.
Listen carefully.
Kwa mara ya kwanza Reality ndo tunajenga kwenye kiwanja chetu.
For the first time, Reality is building on our own plot.
Kwa ni vizuri sana hiyo mbegu yako
So your seed,
ukawa umeitoa
make sure that you give it,
na itaenda kufanya mema ndani yako.
and it will do amazing things for you.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Kwa naomba wazee wa kanisa na wanakamati,
Church elders and committee members,
tunatamani kuchukua hizo pledges
please take those pledges
na toa ukimwamini Mungu. Amen.
and give while trusting God.
Kamati kama kamati tumeipa kazi, wameifanya.
We've given the committee a task and they have done it.
Sasa ni jukumu letu sisi wenyewe.
It is now our responsibility.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Nafikiri kabla hujatoa hiyo pledges,
Before you give that pledge,
utasimama kwa miguu yako.
you will stand on your feet.
Utamwomba mtumishi wa Mungu John Sembatwa akuombee,
We'll ask for man of God, Pastor John, to pray for you.
kwa sababu
Because
vitu vyovyote vya kujenga nyumba ya Mungu huwa vinakuwa na makwazo.
anything that regards building the house of the Lord has obstacles.
Kama hatutapokea hayo maombi, itakuwa ni changamoto.
If you do not receive those prayers, you'll face challenges.
Kwa hiyo mtumishi wa Mungu ataenda kuomba
So the man of God will pray
ili kitu chochote kisitokee.
so that nothing may happen.
Na baada ya kufanya pledges, mimi nitaenda kukuombea pia.
And after your pledges, I will pray for you too.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Karibu Pastor.
Tusimame. Let us pray. Baba, kila safari ni hatua katika kuifanya kazi yako na katika kujenga ufalme. Mungu aliye hai, katika kanisa letu na taasisi hii ya Reality, kwa mara ya kwanza umetuingiza katika hatua hii ya kuwa na nguvu ya umiliki katika ardhi, lakini pia na kutoa kibali kwa ajili ya kuweka hema. Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo, tunaomba siku hii ya leo kila mtoto wako aliyeko ndani ya nyumba hii na wengine Mungu wako online na wengine Mungu watakushirikishwa habari hii, wanapotia nia ya kwamba lazima wawe baraka na wafanyike malimbuko kwenye kukamilisha hema lako. Ukatuwezeshe Bwana, ukatuwezeshe Bwana, ukatuwezeshe Bwana, hata zile nguvu mbalimbali za madai mbalimbali ambayo waga zinainuka pale ambako tunakuwa tuko tayari kufanya kwa kuinua vurugu, kwa kuinua machafuko, kwa kuinua mazuio. Mungu, tunaomba siku hii ya leo katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, wala pasiwepo na zuio lolote lile, iwe ni kwenye ofisi tunazofanya kazi, kwenye biashara, iwe ni mahali popote ambako pamebeba asili au pamebeba chimbuko la uchumi wetu, lisipate kuingiliwa wala kufanyika mabaya, bali wema wako katika jina la Yesu Kristo na fadhili zako zikawe pamoja na sisi, ili tuwe na tayari katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tuko kinyume na kila nguvu ambazo waga zinainuka kwetu kutuzuia tusitimize ahadi katika jina la Yesu Kristo. Neema yako ya ulinzi iwe na uzao wako huu. Neema yako ya ulinzi iwe pamoja na watoto wako huu, watoto wako hawa. Tupe kuthubutu, tupe kuthubutu, tupe imani ili tuhesabiwe ile haki uliyoikusudia ndani ya majira haya, e Bwana, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen, amen.
Amen. Hebu ingia kwenye maombi, mweleze Mungu kitu ambacho unataka kukifanya, mweleze Mungu chanzo cha mapato yako. Mungu mwambie kila kitu ambacho unataka kukifanya. Wakati vyombo vinaendelea kuimba, ni wakati wako wa kwenda mbele za Mungu. Ni wakati wako wewe kwenda mbele za Mungu. Tunazo dakika tatu. Tunazo dakika tatu. Tunazo dakika tatu. Yes. Endelea kumwambia Bwana. Endelea kumwambia Bwana. Endelea kumwambia Bwana. Endelea kumwambia Bwana. Hela za michango ya harusi waga hazina shida. Ile kishafika tu, nataka kumtumikia Mungu. Unataka kujenga nyumba ya Mungu, itakuwa na shida. Kuna mizimu itaibuka. Yes. Zimebaki dakika mbili, endelea kuomba. Yes.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, asante kwa ajili ya mtoto wako. Asante kwa sababu ya wakati huu Mungu ambapo kaamua kakusudia atajenga nyumba yako, kakusudia ataijenga nyumba yako, kasudia ataijenga nyumba yako kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninaamuru nguvu zozote za giza, ninaamuru nguvu zozote za giza, ninaamuru nguvu zozote za giza hazitamuinukia kwa akiwa anataka kufanya hichi anachotaka kufanya, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Iwe ni nguvu yoyote ya mizimu, iwe ni nguvu yoyote ya majini, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Kuanzia sasa ataenda kuijenga nyumba ya Mungu. Kuanzia sasa ataenda kuijenga nyumba ya Mungu. Kuanzia sasa ataenda kuijenga nyumba ya Mungu. Huo ndio wito ambao tunao. Huo ndio wito ambao tunao. Huo ndio wito ambao tunao. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, kwenye kile chanzo cha kipato alichonacho, ukamwezeshe, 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 ukamwezeshe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Kuanzia aliyetoa 1000 mpaka aliyetoa mamilioni, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, wote Baba ukapate kuwawezesha, wote Baba ukapate kuwawezesha. Ninawafunika na wingu lako, ninawafunika na wingu lako, ninawafunika na wingu lako, ninawafunika na wingu lako, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Asante Bwana kwa sababu unafanya. Asante Yesu kwa sababu unatenda. Ni katika jina lako takatifu ninaomba nikiamini. Amen. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi.
Utukufu.
Basi tunaweza tukaketi. Muda umekimbia sana. Kuanzia kule nyuma ni wakati wa kutoa sadaka. Inamisha kichwa chako niombee hizo sadaka. Baba, katika jina lako takatifu ninakushukuru. Asante Mungu kwa sababu wewe pekee ndio ambaye huwa unapokea sadaka. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, ukazipokee hizo sadaka ili Mungu kapate kumwezesha kwenye maswali mengi ambayo anayo, ukampe majibu yake. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai ninaomba nikiamini. Amen.